Saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Asante sana mtazamaji kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameonya kuwa asasi za usalama hazitasita kutekeleza wajibu wao iwapo waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha mwaka 2024 watakiuka kanuni zozote za uandamanaji kwa mujibu wa katiba. Tamko la Kindiki linajiri saa chache kabla ya Jumanne, siku ambayo kunatarajiwa kizazi cha Gen Z kuendeleza maandamano dhidi ya mswada wa fedha iliyoanzishwa wiki jana. Kindiki aidha ameagiza waandamanaji ni sharti wafuate maagizo kutoka kwa maafisa wa polisi.
Lazima wazingatie katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Wasidhulumu wananchi, wasidhulumu ama kuingilia kazi ya walinda usalama. Vile vile wasiumize miundo misingi ya taifa la Kenya, na vile vile kuna sheria ambazo zinatumiwa katika sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, na ni lazima watii amri ambao watapewa na wale ambao ni walinda usalama watakaoelekeza. Wakifuata hiyo sheria, wako na uhuru wa kufanya shughuli yao, lakini lazima wakome hiyo shughuli ifikapo saa 12:30 jioni ama jua linapotua, kwa sababu kazi hiyo haiwezi kuendelea kwa giza, kwa sababu polisi wetu na vyombo vya usalama havina uhakika ya kwamba vitalinda wewe kama wewe unaandamana wakati wa giza, kwa sababu ya hali vile itakuwa.
Tukisa